Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukusanya katika sehemu ya kheri kama hii, sehemu ya kutafuta ilmu, ya kuweza kujua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuweza kujenga mafungamano na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kwa hakika namshukuru sana ustadha wenu ama ustadha Shufei bin Sharif Hussein Albidh, Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi, ampe tawfik kwa juhudi. Ameendeleza mara nyingi haraka inaendelea sehemu hii ya Mayungu, na mara nyingi ameniambia kuwa apenda nizuru sehemu kama hii, na Allah subhanahu wa ta'ala katika makadirio yake amejalia kuwa siku ya leo ndio kufika, japokuwa si mwanzo kufika Mayungu, lakini kufika kwa jambo kama hili ni mwanzo. Allah subhanahu wa ta'ala jalie ni mwanzo wa khairi. Allahumma inna nas'aluka bi fatihati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatam husn al-khitam. Katika Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ili mtu aweze kumwiga Allah, kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kuelekea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima mtu apate dalili, apate mwelekezaji. Na kwa dharura kama hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawa kila muda baada ya muda atuma waelekezaji ambao kwamba ni manabii wake, kuanzia Nabii Adam mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao waelekeza watu na waongoza watu kufika katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa katika kutuongoza kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakawa ndio mifano mema. Allah akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa katika aya, ulaika alladhina hadahumullah fabihudahu muqtadih. Ameambiwa kwa mitume waliokutangulia hawa ndio walioongoka na Mola aliowaongoza, na wewe fuata mwongozo wao. Kwa hiyo mwanadamu siku zote ikiwa ana safari ya kwenda kokote, ikiwa ana lengo la kufanya jambo, lazima apate mtu ambaye amefaulu amwelekeze, iwe katika upishi, iwe katika ushonaji, iwe katika biashara, iwe katika masomo, jambo lolote lazima upate mwelekezaji. Huwezi hata katika siku hizi wanasema hata kufanya diet lazima kuwe na coach. Kila mahali kuna mwenye kuelekeza katika kufanya jambo, kila kitu kuna mjuzi ambaye kuelekeza. Kwa hivyo Allah akatoa mitume wake ndo wajuzi wetu wenye kutuelekeza. Na hawa mitume ni wenye kuelekeza waume na wenye kuelekeza wanawake. Lakini Allah akajalia kwa rehma ya kuwarahamu wanawake zaidi, akatoa mifano ya wanawake waliofaulu katika ummat Muhammad sallam, na akawajalia wawe ni mifano mizuri kwa wanawake wenzao. Ndio Mtume Muhammad sallam atuambia kwenye Qur'ani, kamula minan nisa'i kathir, kamula minar rijali kathir, katika wanaume wako waliokamilika kufika daraja za juu ni wingi. Walam yakmul minan nisa'i illa arba, ama kamula minan nisa'i arba'atun, wa katika wanawake wamekamilika wanawake wanne. Wa kwanza Sayyida Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha wa ardaha. Wa pili Sayyidatina Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa tatu Maryam ibnata Imran, na wanne Asiya binti Firaun. Asiya zauji Firaun, Asiya binti Muzahim ambaye kwamba ni mke wake Firaun. Hawa wanawake wanne ndio wanawake waliofaulu zaidi kushinda wanawake wote, na ikawa wanatambulika kama kummalun nisa. Na wako wengine, wako Sayyidatina Aisha radhiallahu anha, wako Asma binti Abi Bakar, wako Hafsa binti Umar, wako kadha na kadha katika wanawake, Sayyida Nafisa, Sayyida Sukaina, kwamba wamekamilika na wakaokeni. Mtume sallam alitaja hawa wanne akataja. Kwa hivyo wanawake kuna dharura katika kuelekea kwetu sisi sote tunataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ya kupata radhi za Allah ni kuwaiga wanawake hawa waliotangulia, ni kuangalia Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza vipi hawa na mimi nipate kufuata njia zao. Tunasema Khadija binti Khuwailid, wa pili Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tatu Maryam ibnata Imran, wa nne ni Asiya binti Muzahim. Inshallah, kwa sababu ya dhiki ya wakati, tutaja mfano pengine mmoja mmoja katika hawa wanne ambao kwamba kila mmoja wetu ataka achukue kitu katika wao. Tukianza na yule ambaye kwa pengine ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Khadija binti Khuwailid. Na kipiga Sayyida Khadija huwa sana apigwa mfano wa imani, na kila mmoja, wote ni wazuri katika yote, lakini kila mmoja kuna jambo moja huyu ni mzuri zaidi. Sayyida Khadija ukimtaja upigwa mfano wa imani, mfano wa kunusuru dini, mfano wa kusacrifice, ya kujitolea kihali na mali katika kumtetea mume wake, na zaidi ni yatetea dini, ndio maana akamtetea mume wake Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yajulikana kuwa Sayyida Khadija alikuwa ni mwanabiashara kabla ya kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika biashara yake alikuwa asli yake ni mwanamke mwema, mwanamke mwenye kupenda dini kabla ya Uislamu, mwanamke ambaye akifuata dini zilizokuwa kabla yake. Akawa ni mwenye kupenda kusoma pia. Kwa hiyo mwanamke daiman awe na mafungamano na dini, mwanamke awe ni mtu mwenye kupenda kusoma. Alikuwa akipenda kusoma, ndio maana katika kusoma kwake na katika kufungamana naye na mashekhe waliotangulia katika dini zilizopita, akasikia kuna mtume atakuja akhiru zaman, zama za mwisho, na alama zake ni kadha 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 na kadha. Aliposikia hivyo akawa ana hamu sana awe yeye ndo atakayeolewa na mume yule. Sisi wajua kabla mtume kumuoa ashaolewa na wanaume wawili, amezaa, lakini alikuwa ana hamu akipeleza ni nani zile sifa zilokuja anazo awe mume wangu mimi. Katika kupeleza kwake akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana baadhi ya sifa, as-sadiqul amin, ameziona, akawa ataka kuhakikisha, je, huyu ndiye ambaye kwamba mimi nataraji atakuwa mtume ama si yeye? Katika kuhakikisha kwake akapanga fikra kuwa mimi kila safari hutuma watu wakaenda Sham na mali yangu wakafanya biashara, wacha mara hii ni mtume nani? Nimwambie Mtume Muhammad afanye biashara na mimi aende Sham. Lengo kubwa si biashara, lengo kubwa akamweka kijana wake, ghulamu wake akiitwa nani? Maisara. Maisara kijana wake ambaye alikuwa ni mtumwa wa Khadija radhiallahu anha, akamwambia mfuate mtume katika safari hii. Na mtume hapo alikuwa na miaka sallam 25, safari yake ya pili kwenda Sham. Maisara alipomfuata alikuwa kweli ameambiwa huyu atakuwa msaidizi wako, ndio ilivyokuwa picha ya nje, lakini kihakika ilikuwa si msaidizi, ilikuwa ni mpelelezaji na mchunguzaji wa Sayyida Khadija, ataka kuona sifa fulani azitafuta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ili ujue sababu ilikuwa si msaidizi sana, aliporudi Maisara akaulizwa na Khadija, umeona nini? Hakumwambia kuwa ameuza mali mingi, hakumwambia azungumza na customer vizuri, amemwambia mambo ambayo kwamba yadulisha kwa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia hatukutembea isipokuwa ma min hajarin wala shajaratin illa kana yusallimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hatukupita jiwe wala mti isipokuwa kimsalimia nani? Mtume Muhammad sallam. Hiyo hayo mambo yafungamana na biashara, hayahusiani na biashara, ni mambo kwamba yaonyesha huyu ni mtume. Jambo la pili akamwambia kuwa kiwingu akitembea kiwingu fanya nini? Kiwingu chamfuata yeye, na akishuka chini ya mti, yote akamweleza alama ambazo kwamba si alama za biashara, ni alama za kuonyesha kuwa huyu ni mtu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyida Khadija alipohakikisha akamchukua Mtume Muhammad sallam kama mume wake, na lengo lake kubwa, pamoja na kwamba amempenda mtume, lengo lake ilikuwa atafuta dini ya haki. Na ndio maana mtume alipopawa ujumbe wake, mtume akimwoa Khadija miaka 25, akakaa naye miaka 15, ndo wahyi ukaja. Wahyi ulipokuja akajitolea kwa mali na hali. Asemaje kwenye mudharia? Asema radhiallahu Khadija allati al-kubra allati badhalat amwalaha li rasulillahi tantasiru, yani amejitolea mali yake yote, mali yake yote ametoa kwa ajili ya kumtetea, mpaka akafika hali Mume wake Mtume Muhammad sallam akafungiwa katika Shi'b, akawa hakuna kuingia hakuna kutoka, akawacha familia yake na utajiri na nini, akaja kuishi na Mtume sallam. Akakaa miaka 2 mpaka 3 katika hali ya njaa, hali ya taabani, lakini akasema nitakufa na dini ya haki, nitakufa huku namtetea Mtume Muhammad sallam. Na akafa katika sababu ya kufa kwake ni maradhi aliyopata pale, kwa kuwa hakuna chakula. Kwa hivyo ukitaka kuiga katika kujitolea kwa ajili ya dini, mtoto wako msomeshe, wewe mwenyewe usome, uweke dini mbele. Mwangalie Khadija radhiallahu anha, akafika mpaka daraja kutolewa salamu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril alimwambia Mtume sallam, akamwambia hadhihi Khadija, huyu Khadija yuaja, iqra'iha salam min rabbi salam, iqra'iha minni salam wa min rabbi salam, mpe salamu kutoka kwangu mimi na kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wabashirha, na mpe bishara, bibaitin fil jannati min qasabin la nasaba fiha wala ta'ab, mbashirie nyumba peponi, nyumba ile imejengwa na qasab, yani nyumba ya qasab ni miwa, lakini asili yake manake imejengwa na vioo, ambao kwamba ukiona waona ndani kwa maridadi yake, na ndani yake kwa maridadi yote, hakuna dhiki yoyote, hakuna tabu yoyote. Leo mtu hapa aweza kuishi katika villa Malindi ama Mayungu ama Watamu, lakini haishi dhiki, haishi stress, haishi balaa, hana raha na ile nyumba alionao yeye. Kwa hivyo Mtume sallam akaambiwa mbashirie Khadija katika hali kama hiyo. Kwa hivyo tuangalie Khadija, tuangalie imani yake alivyojitolea kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dini ikapata nusra kwa ajili ya mwanamke, na ndio mtu wa kwanza kusilimu kabla Saidina Abubakar, yani binadamu wa kwanza baada ya Mtume sallam kupewa wahi, kiumbe cha kwanza kupokea wahi baada ya Nabii Muhammad ni Khadija radhiallahu anha. Na yeye kuonyesha utukufu wa mwanamke kuwa Mtume alipopewa wahi alikuwa ana marafiki zake wa kiume, lakini hakuangalia marafiki, aliyokuwa mtu munasib kupokea uzito wa wahi ni Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha wa ardaha. Jambo la pili, ukimwangalia Sayyidatuna Fatima az-Zahra utaona mwanamke ambaye kwamba akiwa, maanake ukimwangalia Khadija utamwangalia kama mke, ukimwangalia Fatima kwanza utamwangalia kama mtoto ambaye kwamba ni mtoto mdogo miaka 5, 7, 10, lakini yuko tayari akimtetea babake. Lakini babake akipewa utume na miaka 5, babake akaenda Makka kufanya ibada kwenye Al-Kaaba akiwekewa utumbo wa ngamia, yeye ana miaka chini ya 10, lakini akamtetea babake, akamnusuru babake kwenye Shi'b alipofungiwa miaka 3 akakaa babake. Babake alipogura kwenda Madina akawa yeye ndo amwangalia babake, mpaka akaitwa Fatimata ummu abiha, mamake babake. Manake baada ya Khadija kufa alikuwa akimwangalia, akimjulia hali yake na chakula chake. Kando na kabla Sayyidatina Aisha, Sayyidatina Aisha akiolewa, Fatima ni mkubwa wa Aisha radhiallahu anha. Fatima ni mkubwa wa Aisha, na Fatima alimwangalia babake kabla babake kumwoa Aisha, na babake akimpenda sana Fatima. Kwa hivyo ukimwangalia Fatima utaona msichana ambaye amejitolea kwa ajili ya da'wa, amejitolea kwa watoto ambao kwamba ni radhi na ni bar liwalidayhi, akimsikiza babake. Mtoto ambaye kwamba ana ifa, ana tahara. Ukimwangalia Fatima wakumbuka tahara, ambaye kwamba alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Fatima kitu gani kizuri kwa mwanamke? Akamwambia mwanamume asimuone wala yeye asione mwanamume. Utaona haya aliyokuwa nayo, ambapo kwamba akiwa na wasiwasi mpaka mimi nikifa mwili wangu utaonekana. Sisi leo wanawake na wanaume, mtu hana haya kujiweka kwenye mitandao, kufanya uigizaji. Bora yeye aangalie atapata followers wangapi, atapata kuchekesha watu, ataitwa kutangaza mahali. Leo wanawake wetu si Mombasa, si Malindi, si kila mahali, mtu haya imevuliwa. Mtu alikuwa pengine kwa mjua mtu kijana fulani ana hijabu yake na nini yake, leo imekuwa baada ya mitandao kuja, TikTok kuja, imekuwa kama hawa watoto hawana wazazi, hawa watoto hawana dini. Mtu afanya mambo ashikana na wanaume kwenye mitandao, na hayo ni yale yanayoonekana mbele ya mitandao, iliyokuwa nyuma ya hapo Allahu a'lam, yanayofanyika baada ya hapo na kabla hapo Mungu ndo ajuae. Ikiwa haya kurekodiwa, waona mtu amemshika mtu mkono, amemshika bega, amemshika na ni vijana wa Kiislamu.
Wasichana wa Kiislamu, wavulana wa Kiislamu. Haya yote yaja kwa kuwa hatuna kuangalia Fatima alikuwa vipi, hatuna kuangalia Mtume Muhammad sallam alikuwa vipi. Kwa hivyo tuangalie Fatima kwa haya na zuhudi pia. Mwangalie Fatima ambaye kwamba ameiacha dunia, akakubali kuolewa kwa mahari yani kichache, akaishi katika nyumba ambayo kwamba hakuna godoro, ni mkeka, chumba ambacho kwamba hakuna washing machine, hakuna kuka, hakuna chochote iliyoko, itwaje ile raha, maji mawili ya kusagia yale mawe ya kusagia basi, na sahani pengine na kadha na kadha, yani nyumba basit. Fatima sayyidatu nisaa ahli janna, babake khairul khalqi, lakini ameishi katika ndoa kwa hali ambayo kwamba ya umaskini, hata hana msaidizi nyumbani kwa ati dada wa kazi ama nani kibarua, hana, ni yeye na mume wake. Akalea watoto Hasan na Sayyidina al-Hussein kwa malezi mazuri, na ni mingi kwa Fatima, wakati hauruhusu. Ukimwangalia Sayyidatina Asia ama ukimwangalia kwanza Sayyidatina Maryam binti Imran, mwanamke ambaye kwamba alikuwa hana mume, mwanamke aliyeleleka katika ifa na tahara, mpaka Allah akapiga mfano akasema, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, alihifadhi tupu yake. Katika suratu Maryam alipokuja Jibril akamwambia, alimwambia lam yamsasni basharun wa lam aku waghiya. Kabla yake alimwambia kuwa mimi, alimbashiria kijana, utazaa mtoto wewe. Akamwambia vipi, anna yakunu li waladun wa lam aku baghiya, mimi nitapata vipi mtoto na mimi sijawahi kuguswa na mwanadamu yote, wala sikuwa mchafu. Manake mtu kuzaa mawili, ima ameolewa nikaha ama amefanya kichafu. Mimi sijaolewa wala sijafanya kichafu, nitapata vipi mtoto? Akamwambia qala kadhalika qala rabbuk, Mola amesema hivyo. Akajitenga akafanya ibada. Na Maryam huyu ukimwangalia vizuri, asli ya Maryam ni mamake Maryam. Aitwa nani mamake Maryam? Mamake Maryam aitwa nani? Ha? Atakayejibu utatoa zawadi mimi. Mamake Maryam aitwa nani? Ha? Mamake Maryam ambaye kwamba kwenye asema Allah, wa idh qalat imra'atu Imrana, huyu imra'atu Imran aitwa nani aliyomzaa Maryam? Wa idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu. Hiyo swali tawacha hapa hapa, inshallah atakayejibu ustadh ataniambia, tatuma zawadi yake. Lakini asichelewe sana, leo leo. Ha? Aitwa nani? Hanna, sawa? Hanna. Wa idh qalat, akiitwa Hanna, sawa? Huyu ni mke wa Saidina Imran. Wa idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka sami'u du'a. Ya Rabbi, mimi alikuwa na mimba Hanna, akamwambia Rabbi, mimi na mimba, nimejalia yani hii mimba yangu mimi, inni nadhartu, nimetoa nadhiri, nikimzaa kijana, yeye atakuwa tarajia kijana niwe atatumikia Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa, atatumikia msikiti, nimtoe fi sabilillah kijana huyu, sitaki afanye kazi, sitaki afanye chochote nyumbani kwangu, aende Masjidul Aqsa atumikie. Fataqabbal minni. Allah akamwambiaje? Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Kisha kabla hapo, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha naam, falamma wada'atha, kabla hayo, falamma wada'atha, alipozaa, qalat rabbi inni wada'tuha untha. Yeye alikuwa hata kijana ambaye atatumikia msikiti, alipozaa kazaa msichana. Msichana atasaidia msikitini vipi? Atakuwa na hedhi, atakuwa hawezi kwenda msikitini, ataolewa, atakuwa na majukumu. Qalat rabbi inni wada'tuha untha, akasema walaysa dhakaru kal untha, akikusudia kuwa mwanamume yani majukumu anaweza kuyafanya, mwanamke hawezi. Walaysa dhakaru kal untha. Kisha wa inni samaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim.
Hakupata mvulana, ampata msichana ambaye ni Maryam. Lakini kwa sababu nia yake ilikuwa ni kweli, Maryam akazaa nani? Akamzaa Isa. Isa akatetea Baitul Maqdis, na Isa ndo atakuja kutetea pia akhiru zaman. Nia ilikuwa ni nani? Nia ni ya Hababa Hanna. Alikuwa ataka kumzaa kijana wa kiume atakayenusuru dini. Hakupata yeye, lakini mwanawe amepata. Kwa hivyo hapa yatuonyesha kuwa kila kitu taka nia nzuri. Sisi ukiolewa, ukizaa, ukilea, ukifanya nyumbani kazi za nyumbani, tia nia nzuri nzuri. Inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Sisi leo kila mtu atakwambia anataka kuzaa kijana, mimi angalau asome aje anisaidie. Ataka kijana wake azae afanye nini aje amsaidie? Kila mmoja wetu ataka mtoto aje amsaidie yeye. Hakuna mtu ataka kuzaa mtoto aje ainusuru dini. Utamwona ndo mtu atoa mtoto wake mjini, ampeleka town Malindi, ampeleke Mombasa, ampeleke Nairobi. Si kwa sababu aende aje atetee dini, aende aje afanye kazi, asaidie nyumbani. Hajaolewa ametia nia hiyo, akiolewa nia yake ni hiyo. Kijana wake pengine akimshinda hasikii, uraibu kadha, huyu kwamba huyu bana anaenda asome dini sasa. Baada shakuwa ametoka rehab, ameshindwa rehab, atafuta mahali madrasa fulani, basi huyu asome. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha walaysa dhakaru kal untha. Na alipomzaa baada ya nia ilikuwa ni nzuri, alipomzaa akamlea malezi ya dua, akamwambia wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha, mimi namlinda huyo mwanangu na kizazi chake, minashaitani rajim. Ndio maana asemekana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mtoto aliozaliwa isipokuwa shetani alimfinya. Ndio mtoto alia hapa. Mtoto akizaliwa hutoka kufanya nini? Ulia. Kile kilio semekana shetani ndio yamfinya. Lakini Nabii Isa si huyo akizaliwa. Sawa. Nabii Isa alipozaliwa hakufinywa na shetani. Kwa nini? Kwa sababu nyanyake alisema inni u'idhuha bika wa dhurriyataha, na kizazi chake, mina shaitani rajim. Leo sisi tuwazaa watoto, lakini kuna wakati gani wewe mshika mtoto wako wamzungua mwenyewe asubuhi, jioni? Dua alizofundisha Mtume sallam asema, aliyoshika Hasan na Hussein akasema u'idhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytani wa hamma wa min kulli ainin lama. Lini mwisho mfanya hivyo wewe? Lini ulishika mtoto wako ukamsomea hivyo? Ama zaidi utashika mtoto huku asikiza nyimbo, huku angalia vipindi. Yale unayoyafanya ukiwa na mtoto tumboni yamwathiri mtoto. Yale unaoyafanya ukishamzaa mtoto amnyonyesha, wasikiza nyimbo, yamwathiri nani? Mtoto. Yale unayoyafanya ukiwa wapika nyumbani kile chakula, maziwa wamtengezea mtoto, huku wasikiza nyimbo, huku waangalia kipindi, huku yote hayo yafanya nini? Yamwathiri nani? Ndio zamani walikuwa waja wema, hata wakienda katika ukulima shamba waenda na udhu, wakiweka zile mbegu zao waweka na bismillahi, kile chakula kitatoka kitakuwa na athari nzuri kwa watoto. Sisi leo vyakula vyenyewe kwanza watoka huko uzunguni, sawa. Kisha sisi wenyewe tunapowapatia pengine zaidi ni yule anayempatia na bismillah wakati fanya nini? Amlisha. Huyo amejaribu sana. Bismillah wakati fanya nini? Leo utaona mtoto nyumbani wala kwa mkono wa kushoto, mtoto avaa kwanza mkono wa kushoto, mtoto hana jambo lolote la sunna alofanya, wala mzazi hana habari. Bora amekula, bora amevaa, bora mambo yamekwenda mbele. Kwa hivyo mtoto, fanya bidii kila siku umzungue mtoto wako asubuhi kwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Yasin na dua yake, Allahumma inna nastahfidhuka wa nastaudi'uka adyanana wa abdanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa kulla shay'in a'taytana. Kwa hiyo tuchukue mfano hapa wa kuangalia mwanamke mwema mwenye ana nia nzuri, mtoto wake amtolee kwenye dini yake ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule mtoto akishampata amlinde kwa dua za Allah Subhanahu wa Ta'ala, amtie kwenye kinga, amtie hijabuni, sio? Amtie kwenye hijab. Hijab maana yake amtie katika protection na kinga ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa zile adhkar. Kisha baada hapo fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria, akawa mwanamke mwema, akaingia kwenye mihrab afanye ibada, akawa apata riziki zake pale pale. Kisha ndo akamzaa Nabii Isa. Mwanamke wa mwisho ni Asia binti Muzahim, ambaye huyu ni mfano mkubwa katika zama zetu sisi. Leo mtu aishi katika ndoa, mume wake mlevi, mume wake mraibu, Mume wake haachi mgokaa. Kwa maana mimi watoto nitawalea vipi? Mimi siwezi kushika dini, mume wangu mwenyewe ni huyo. Hakuna mume mbaya kushinda Firauni, ama yuko? Yuko. Kuna mume mbaya kushinda Firauni? Ama kuna mtu ana mume wake ni mbaya kushinda Firauni, aseme inue mkono hapa. Yuko? Eh? Hakuna. Sawa. Wala hakuna mume za kusema ana mke mbaya kushinda mke wa Nabii Nuh na Nabii Lut. Sawa. Ndio Mola akapiga mfano akasema, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila idkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Allah ampiga mfano kwa waliokufuru. Yani mfano huu ni maana yake waume wenye kulalamika, mke wangu ni mbaya, mke wangu ni hivi. Nabii Nuh na Nabii Lut, mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, walipewa mitihani katika wake zao, lakini wakavumilia vile vile. Wanaume, wanawake ambao wapo wanaume kwamba hawajashika dini, hakuna mume mbaya kama Firauni. Nabii Allah sema, daraba Allahu alladhina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min alqaumi adh-dhalimin. Mume Firauni, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema imra'atu Fir'auna akawa na subra, hakumwambia Rabbi muwe huyu, wala nataka talaka, wala nataka sisemi ukae na mume kafiri leo, sawa, yashakwisha, hakuna tena ukae na mume kafiri, hakuna mwanamume mwanamke wa Kiislamu hafai kuolewa na wasiokuwa Muislamu. Lakini tuzungumza maisha ya ndoa kwa jumla. Leo wewe mume wako hasikii, mume wako kadha, isiwe sababu, pengine talaka ni haki yako ukitaka kuomba ikiwa imefika mwisho, lakini si wewe upotoke sababu msingize nani? Mume. Oh, mimi pia mume wangu yuwala na mimi nala naye miraa. Sawa, mume wangu ndo anasema, mume wangu ananiambia nifanye kitu, mume wangu ndani hakuna la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa sababu ya kupelekea kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imratu Firaun akawa na subra katika, hakuna nyumba ya dhulma kama Firauni, watoto wakiuliwa, lakini akawa na thabati katika dini yake, hakubabaishwa na fitna zilizokuwa, akashika msimamo, akawa leo peponi atakuwa ni mke wa nani? Wa Mtume Muhammad sallam. Kwa nini? Kwa sababu amevumilia duniani akawa na thabati. Na pengine katika nyinyi mtu akiwa hivyo, Mtume sallam aweza kuwa mume wake. Yawezekana. Yawezekana. Ni wewe uwe mkweli kwenye kutaka na ufike daraja hizo za kujitolea na kuvumilia. Pengine ukiwa mtume mtu kwa Asia kwa Firauni, na wewe ukiwa na ukifuata njia za Asia utapata peponi. Hakuna hesabu ya 4 wala 10 wala 12. Peponi lahum ma yashauna inda rabbihim. Kwa hivyo hawa ndio wanawake wema, Fatima, Khadija, Maryam ibnata Imran, Asia binti Muzahim na wengi wengine waliokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala atupatie baraka zao. Hapa kwetu wamepita wengi wema, wakiwemo binti yake Habib Saleh Jamal Leil akiitwa nani? Hababa, naam, Taiba man, naam, mjukuu wake na mtoto wake mamake Haba Nur, Haba Fatima Nur Taib, hao wote walipita hapa Malindi. Tunaye Malima Zainab. Hao wote ni watu ambao kwamba ni wanawake ambao kwamba ni mfano hai, wameishi kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wameishi kuitetea dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tufanye bidii sisi wenyewe kwanza tufanye mambo kama haya. Kwa hivyo inshallah taala tutamaliza darasa yetu, tutoke hapa inshallah tuchukue ahadi kwa Mola subhanahu wa ta'ala kuwa kuanzia leo swala zetu tano tusipuze, na ikiwa waweza uswali jamaa, jamaa si wanaume peke yake, nyumbani kwako ikiwa una ndugu yako, una binti yako, swali jamaa naye, japokuwa jamaa zaidi ni wanaume, lakini haijapingwa wanawake kuswali jamaa. Unaye mume wako nyumbani, unaye ndugu yako, swali naye jamaa nyumbani. Jambo la pili, tuchukue ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuhifadhi ulimi wetu. Tuhifadhi nini? Ulimi. Ulimi ndio kitu kibaya. Hifadhi ulimi wako, usitukane, usisengenye, usikejeli, usifanyie mtu madharau. Hifadhi ulimi wako. Ulimi upelekea mahali pakubwa sana katika makosa. Jambo la tatu, Kama umeolewa, usimshtaki mume wako kwa yoyote, mshtakie Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kuna dharura kushtaki, mshtaki mtu ambaye ahusika. Si wewe kila ukikaa na mtu amweleza mume wangu ni hivi, mume wangu ni huyo, unayemweleza kesho amekuwa yeye mume wake. Ama hakuna hayo? Ha? Ukimweleza mazuri atakutukulia, mabaya pia hajui kushika, wacha nifundishe mimi. Ama hakuna hayo? Sauti zimetoka nyingi sasa. Tumesema la kwanza nini? Tushikamane na swala. Mashallah, wanafunzi wako wahifadhi waandike kitu, wahifadhi mashallah. Swala kwanza. Pili, tunasema nini ya pili? Shahifadhi ilikuwa tunasema shahifadhi. Ya pili tunasema nini? Ulimi. Ya tatu, usimshtaki mume wako kwa yoyote. Kama kuna dharura kumshtaki, mshtakie Mungu. Na kumshtakia Mungu, usimshtakie Mungu amwangamize, mshtakie Mungu amuongoze. Maana akiangamizwa atakuzidi kutesa. Ukimwapiza mume atazidi kusumbua. Kama vile ukimwapiza mwana, ukiwa na mwanao kusumbua, ukimwapiza atatulia? Atazidi kusumbua. Kwa hivyo dawa wewe muombe Mungu amtulize. Na baba na wewe mume ukimwapiza akiharibikiwa, watoto wako pia ataharibikiwa. Hakuna mtoto atafurahi babake ni mlevi, babake ankufa katika hali mbaya. Na hata kama ni vipi atafurahi mtoto? Kwa hivyo wewe mstiri ule mume na umuombee kwa ajili ya watoto wako. Jambo la nne, tuepuke mahusiano ya haramu. Tuepuke nini? Tuepuke uhusiano wa haramu. Jambo la tatu, jaribu kila siku uwe na kitu kidogo kwenye Qur'ani kusoma, hata kama ni safha moja, hata kama ni Yasin peke yake, lakini kila siku wasoma nini? Wasoma Qur'ani. Jambo la tatu, jambo la sita, katika majukumu unayofanya nyumbani kwako, fanya bidii utie nia njema. Ukipika tia nia saliha, ukifagia nyumbani tia nia, utakuwa thawabu. Ukifagia pata thawabu, ukipika pata thawabu, ukifua pata thawabu. Tia nia saliha katika kufanya unayofanya nyumbani kwako, usifanye kwa ni ada. Asubuhi mtoto wako amrausha skuli, tia nia kwa anaenda skuli asome ilmu. Kisha ushikamane na adhkari za asubuhi na adhkari za jioni. Tumekubaliana hayo, inshallah tushikamane na hayo, kuswali, kusoma Qur'ani, kujistiri. Jambo muhimu sana kujistiri anapotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usikubali mwanamume aone aura yako, kuanzia nyele, kuanzia maguu. Jiheshimu, aura yako isionekaniwe na mwanamume, si katika barabara wala si katika mitandao. Leo sisi tuna tabia mbaya, Waislamu wa siku hizi wengine, mtu anambia huyo ndugu yangu, ndugu yangu vipi, mtoto wa mjombangu. Ama hakuna hayo? Nasema ndugu yangu, ndugu yangu, kumbe yeye na babake na babake ndugu, ama mamake mtoto wa mjomba anashangaa, sema ndugu yangu, ama huyo ni ammi yangu, mjombangu, mjombake vipi? Yeye na mamake ni cousin. Ampa mkono, pengine amkumbatie, hayo yote ni haramu. Haifai kumpa mkono mwanamume kama si ndugu yako kabisa, wala mjombako kabisa, wala ammi yako. Ikiwa ni yeye na mamako ndo binamu, ama ni mtoto wa mjomba na shangazi, yeye na mamako, hao wote waweza kuwasalimia salamu alaykum huku umejistiri. Lakini kukumbatia, kumpa mkono, mtu mjomba, mjomba, na mkumbe ni mjomba ke mama, si mjombako, si mjombako wewe. Wengine kuna vijana wa kazi huingia majumbani, mwanamke hajajistiri kwamba huyu ni kibarua tu, ankuja kufua, ankuja kuangua madafu, ankuja kufanya kadha, aingie hujajistiri vizuri, hujali. Lakini akiingia fulani ambaye kwamba utajistiri vizuri. Mwanamume ni mwanamume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mmoja katika masahaba zake alikuwa kipofu, aitwa Abdullah ibn Ummi Maktum. Aliingia nyumbani kwake, wanawake hawakutoka. Mtume akamwambia mbona hamkutoka? Akasema haoni. Mtume akamwambia nyinyi hamumuoni. Yeye haoni, nyinyi hamumuoni. Kwa hivyo mwanamume afanye bidii ajistiri. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa kuna mtu pengine ana swali moja mawili, inshallah taala tujibu tupate kumaliza inshallah taala. Naam. Na mtu ana swali? Hakuna swali? Naam.
Mariam, Baada ya kujifungua huyo mtoto ambaye ni Nabii Isa, alipata tena kuolewa, ndio hivyo basi.
Naam. Maryam baada ya kumzaa Nabii Isa hakuolewa, ni huyo huyo Maryam hakuwahi kuolewa. Maryam hakuwahi kuolewa, alimzaa mwanaye ni Nabii Isa peke yake, wala hakuwahi kuolewa. Tamam, hakuwahi kuolewa Maryam. Naam.
Na Abubakar Siddiq jina lake halisi aitwa
Naam. Abu Bakar Siddiq aitwa Abdullah bin Abi Quhafa. Abdullah bin Abi Quhafa. Naam, swali la mwisho.
Na Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
alikuwa ana wake 11.
Naam.
Je, hawa aliwahi kuishi nao wote kwa wakati mmoja? Alikuwa anaoa na kuacha?
Auliza Mtume alikuwa na wake 11. Je, alikuwa nao wakati mmoja ama alikuwa akioa akiacha? Mtume hakuwa na tabia kuoa na kuacha sallam. Mtume wake zake 11 aliowaoa, aliwaoa kwa muda tofauti tofauti. Alikuwa akiwa ni mke wake peke yake wakati yeye ni Khadija peke yake. Saida Khadija alikuwa wakati ni mke wa Mtume alikuwa hana mke mwenza, alikuwa ni peke yake mpaka alipofariki. Baada ya kufariki Mtume alimuoa nani kwanza? Mke wa pili Mtume kumuoa nani? Ni Aisha. Huyu pia atakayejibu ana zawadi yake.
Sofia.
Mke baada ya Mtume sallam kufariki, baada ya Khadija kufariki, mke wa pili kuolewa nani? Kuolewa maana yake nakusudia kuolewa na kuingiliwa kabisa. Nani? Mwanzo wake za Mtume na nani majina yao? Anasemaje? Aishatun wa Hafsatun wa Sauda, sio? Aha. Aishatun wa Hafsatun wa Sauda, kisha Safiyatun Maimunatun wa Ramla, Hindun wa Zainabun kadha Juwairiya lilmu'minina. Sawa, sema Aishatun wa Hafsatun, huyo Sauda ndo wa pili. Sawa? Sauda binti min? Sauda binti Zam'a. Sawa, Sauda binti Zam'a. Huyo akiolewa na miaka 55 labda. Na Mtume sallam amemuoa, ukiangalia lengo lake si starehe peke yake, maana ana watoto wadogo. Mtume ana watoto, mke wake akifa ameacha watoto, ataka mwenye kuwaangalia. Aisha singeweza, Aisha na Fatima, Fatima mkubwa atamwangalia vipi? Ndo akaolewa Sauda. Tamam. Kwa hivyo Mtume alikuwa baada ya Khadija akioa akiongeza, hakuwa haachi Mtume sallam. Hakuwa hakuoa kuacha, hakuwa kuacha. Wote 11 yeye akifa ameacha wake wangapi? 9. Sema an tis'i niswatin wafatil Mustafa khuyyirna fakhtarna an-nabiyal muqtafa. Mtume akifa ameacha wake 9 ambao ndo hao Aishatun wa Hafsatun wa Sauda, Safiyatun, Maimunatun wa Ramla, Hindun wa Zainabun kadha Juwairiya lilmu'minina ummahatin mardhiya. Sawa. Wengine wawili ambao wamekufa kabla yake, mmoja ni Khadija, wa pili ni nani? Zainab. Zainab alikuwa wawili. Mtume alikuwa na Zainab wawili. Zainab mmoja alikufa kabla yake, mwingine akafa baada yake. Tayeb, nadhani maswali itakuwa tutosheke na hayo. Kuna mtu ana swali lingine? Naam. Swali ama? Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atubarikie katika madrasa yetu madrasa Fatima az-Zahra, sio? Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie fungamana na Sayyidina Fatima na sisi tushikamane na Sayyidina Fatima. Inshallah nahusia, najihusia mimi, nahusia na nyinyi. Ikiwa kweli tumpenda Fatima, tufuate nyendo zake katika namna mavazi, namna ya kutosheka na kichache katika nyumba ya ndoa, namna ya kuwa mwema kwa mzazi, namna ya kuwa mzazi bora kulea watoto wake. Na Fatima Mtume alimpatia uradi, alikuwa akisoma. Katika uradi aliompatia Mtume sallam, amwambia kila siku aseme dua hii. Tusome sawa, siache. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dhal quwwatil matin wa ya rahimal masakin irhamna wal muslimin. Hii dua usiache, kila siku isome. Ukiweza kila baada ya swala usome.
Waweza kuongeza irhamna wal muslimin ishfi mardana wasahil muradana wa yassir umurana. Tumehifadhi hiyo dua, unajua? Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dhal quwwatil matin wa ya rahimal masakin. Maana awwal awwalin wa Allah ndo mwanzo wa hakuna wa kwanza kushinda Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ya awwal awwalin wa akhir akhirin wa ya dhal quwwatil matin, hakuna mwenye nguvu kubwa kama za Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna baada kwa yeye mwenye nguvu, na hakuna mwenye kuwarahamu wanyonge kama Allah. Siku hizi sisi tumezoea mwenye nguvu hunyanyasa watu, sio? Lakini Allah ana nguvu zake zote, hakuna mwenye kurahamu zaidi yake yeye. Dua ya pili ambayo Mtume amemfundisha Fatima radhiallahu anha, alimwambia kila usiku kabla hajalala asome uradi. Uradi gani? Asome nini? Subhanallah mara ngapi? Mara 33. Alhamdulillah mara ngapi? Allahu akbar ngapi? Kisha amalize na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika. Nyingine anasema Allahu akbar mara 34. Hii ukisoma ya kupatia nguvu. Siku hizi mtu achoka, fua, pika, akifika jioni amechoka. Mtume Fatima alikwenda kwa Mtume kushtaki uchovu, ataka msaidizi wa kazi. Akamwambia sikupatii msaidizi, nitakupatia dua, ukisoma utaamka vizuri, hutohitaji tena mfanyakazi. Kwa hivyo leo tunachoka sisi majumbani, hiyo hata wanaume ukisoma hii adhkari kabla hujalala utaamka asubuhi una nishati zaidi. Kwa hivyo inshallah tuchukue wasia huo, tushikamane na hizo adhkari na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi, atujalie waja wema, ahifadhi wanawake wetu, ahifadhi binti zetu, ahifadhi wake zetu, ahifadhi mama zetu, atujalie wanawake wetu waingie peponi pamoja na Fatima az-Zahra na Khadija binti Khuwailid, awe ambao kwamba watakuwa sababu ya Fatima kufurahi peponi, wale ambao kwamba watakuwa na wao watapata sharafa watakapata Fatima, Mungu nao awaitie katika grupu la Fatima radhiallahu anha insha Allah taala. Wake zetu, binti zetu na wanawake Waislamu wote Mungu subhanahu wa ta'ala hifadhi. Na sisi wanao Mungu atutengeze, jalie tuwe waume wema, tuwe baba wema, tuwe vijana wema kwa wazazi wetu ambao ni waume wema kwa wake zao, ambao ni watoto wema kwa wazazi wao. Mungu subhanahu wa ta'ala atuhifadhi, ahifadhi na mji huu wa Mayungu. Inshallah ajalie mvua inaisha iwe mvua ya kheri na mvua ya baraka. Wenye maradhi Allah subhanahu wa ta'ala ajalie shifa, wenye madeni Mungu asaidie madeni yao, wenye waliofailiwa Mungu awarahamu wafa wao, ajalie mji wa kheri na baraka, na ajalie kila ambao kwamba shari Mungu atuhifadhi nalo, na kila lenye kheri Allah subhanahu wa ta'ala atuletee. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin.